Kadri vita vinavyozidi kwenda ndivyo na sisi tunaendelea kupata uhalisia na ukweli wa mambo uko namna gani. Wana IBM Channel, naamini mnaendelea vizuri. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa. Kama nilivyokuwa nimewaomba mwanzo kuwa kuanzia sasa baadhi ya picha tutakuwa hatuzionyeshi kwa sababu ya masharti ambayo YouTube wameyaweka, masharti mengi ambayo pia yanatugharimu sisi. Kwa hiyo mtatusamehe, lakini tunachokiongea hapa ndio uhalisia wenyewe na ukweli namna ulivyo. Sasa hivi unaambiwa Marekani ameanza kuficha ndege zake zisionekane kwenye rada za IRGC, kwa sababu zikionekana tu ndege hizi hazina maisha, zikionekana tu ndege hizi zimeisha. Na haya tumeyashuhudia hasa kwa kile kinachoendelea kwenye kambi zilizoko Jordan, kambi zilizoko Kuwait na kambi zilizoko Bahrain. Ukiachilia mbali Qatar, ukiachilia mbali Saudi Arabia, ukiachilia mbali na maeneo mengine kama ya UAE. Lakini tunachoongelea zaidi ama kuangalia zaidi ni kambi hasa zilizoko upande wa Jordan pale Muwaffaq Salti Air Base. Nakumbuka pale ndio ina ndege nyingi sana za Marekani. Lakini ukija upande wa Bahrain kuna Sheikh Isa Air Base, lakini pia kuna hapo hapo Bahrain pia kuna jeshi la maji ambayo ni US Fifth Fleet ambayo iko pale Bahrain. Lakini ukija pia upande huu wa Kuwait na kwenyewe pia vile vile kambi hizo ziko. Kwa hiyo sasa ndege hizi Marekani ameanza kuzihamisha. Na nilikuambia juzi kuhusiana na vifaa vya kijeshi ambavyo Marekani anavihamisha, haijulikani mahali vinakoelekea ni wapi. Kwa sababu kwa sasa unaambiwa jeshi la Irani limekuwa ni jeshi hatari sana, limekuwa ni jeshi ambalo linaogopeka, niseme hivyo, linaogopeka sana sana na Marekani kwa sasa. Yani Marekani wanaliogopa sana jeshi la Iran. Ndio maana ndege hizi inabidi wazifiche, yani zisionekane kwenye rada za Iran, kwa sababu zikionekana tu basi zimeisha hizi ndege. Umeona, na ni hasara kubwa sana. Mfano ukiangalia kama nchini ilikuwa ni Jordan, ambapo hizi ndege ambazo ni F-35 Lightning 2 tatu zilikaangwa kabisa, zilichomwa, alafu tatu zingine zikawa zimeharibiwa. Sasa ukiangalia hii ni hasara kubwa sana kwa Marekani. Ndiyo tunajua Marekani ni super power, ndiyo tunajua Marekani ana fedha nyingi, lakini tatizo ni muda. Maana ukijaribu kuangalia ndege moja itengenezwe mpaka imalizike, je, inachukua muda kiasi gani? Ndio tatizo hapo linapokuwepo. Hiyo ndege moja yani itengenezwe mpaka ikamilike, je, itakuwa imekula muda kiasi gani? Kwa hiyo ndio tatizo hapo linapokuwa. Tatizo sio kitu kingine, tatizo ni muda. Ndio maana nakumbuka nilipokuambia kuhusiana na makombora ya Marekani ambayo tunaambiwa kuwa yani yako chini sana, yamebaki machache mno. Kwa hiyo they are running out of munitions hawa wa Marekani. Kwa hiyo unaona sasa tatizo sio pesa. Ndio maana juzi hapa wametoa tenda kwa kampuni hii ya Lockheed Martin waweze kutengeneza haya makombora, lakini tatizo kuwa mpaka kufidia idadi ambayo Marekani wametumia hayo makombora kwenye hivi vita ambavyo walivianzisha wao wenyewe pamoja na Israeli, yani mpaka kufidia idadi ambayo imetumika itawachukua hii kampuni miaka 5 zaidi. Na kwa maana yake kwa hii idadi ambayo imetumika mpaka watengeneze kuja kukava hapo ni mpaka 2030. Mpaka 2030. Kwa hiyo nagundua tatizo hapa sio pesa, tatizo hapa ni muda. Je, watatumia muda gani? Yaani muda kutumia kuweza kutengeneza kukava ili haya makombora ambayo yametumika kwenye hivi vita miezi takribani 6 sasa. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini kumbuka nilikwambia makombora ya masafa marefu ya Marekani ambayo ni Tomahawks, ambazo hizi zimetumika nyingi sana, na katika kutumika huko sasa wamekuwa na idadi imeshuka, imekuwa iko chini sana.
Jambo linalosababisha kutokuwa salama kwa Marekani. Yani Marekani pale ilipo haina usalama. Ukumbuke Irani inapigana, China anaangalia. Irani inapigana, Urusi anaangalia. Irani inapigana, mataifa mengine yanaangalia. Na sasa taarifa zinasema kuwa hawa Marekani wameishiwa silaha, na kama iwapo mfano makombora ya masafa marefu ya Marekani ambazo ni Tomahawks zimewaishia wa Marekani, maana yake kwenye vita vijavyo, mfano akiamua kupigana na China, China atajipigia tu Marekani. Kwa nini? Hii ni kwa sababu ya wamekuwa wanaangalia na wanaona okay, kumbe udhaifu wa Marekani uko wapi? Ndio maana yake. Ndio maana nikakwambia kumbuka, Irani wanapigana, China wanaangalia, wanajifunza. Irani wanapigana, Urusi wanaangalia, wanajifunza. Ndugu zanguni, tangu kuanza kwa vita vya Urusi na Ukraine, tunaongelea huu ni mwaka wa 5. Mmewahi kusikia hata siku moja kuwa Urusi analalamika kuwa ameishiwa silaha? Yaani naomba tufikirie katika hilo. Je, umewahi kusikia miaka 5? Umewahi kusikia? Lakini waliokuwa wanalalamika kuwa wameishiwa silaha ni NATO, Umoja wa Ulaya huu pamoja na Marekani. Ndio maana sasa hivi wanasema hawana silaha tena za kumpa Volodymyr Zelensky, kwa sababu kumbuke, sio Zelensky alikuwa anapigana na Urusi, ni Zelensky anatumika tu, lakini Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani ndio wanaopigana na Urusi. Hata siku moja hujawahi kusikia kuwa Urusi anasema ameishiwa silaha, lakini Marekani miezi 5 kuelekea miezi 6 ameishiwa silaha na makombora yake yameshuka kabisa, yamepungua kabisa. Kwa hiyo nafikiri unaelewa vita ni mikakati. Ndio maana juzi Vladimir Putin akawa anasema kuwa anataka aige mbinu hizi ambazo Irani wanazitumia, kwa sababu zinaonekana ni mbinu zenye ufanisi mkubwa, lakini gharama ya vita ni ndogo mno. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Kwa hiyo kuna makombora ya Tomahawk, kuna makombora ya JASM, kuna makombora ya PRR, kuna makombora ya PRSM, kuna SM3, kuna SM6. Marekani idadi imeshuka kabisa, haya makombora yameshuka chini kabisa, yani yako chini, nisemeje, yani machache, yako machache mno. Kwa hiyo ndio maana hiki kinachopelekea sasa huyu Irani kuwa bora zaidi na Marekani kutaka mazungumzo. Okay. Na anga la Irani suni unaambiwa linaenda kuwa ni anga la kuwinda ndege za Marekani pamoja na ndege za Israeli. Taarifa ni kuwa maana ukumbuke Marekani walipoanza kuishambulia Irani walishambulia pia sana mifumo ya ulinzi ya Irani pia. Kwa hiyo Irani wakabaki hawana mifumo ya ulinzi kwa sababu ilishambuliwa, walibaki nayo michache. Walikuwa ndio na mifumo ya ulinzi kama ile S-300 kutokea Urusi, lakini na wao pia wana mifumo yao ya ulinzi Bavar 373. Lakini sasa unaambiwa sasa hivi wananunua kutoka China kitu kinajulikana kama Manpad. Manpad ni yale makombora ya kuweka hapa begani, lakini ukiachilia ya kuweka begani, kuna mifumo ya ulinzi ambayo ni midogo midogo hivi ambayo ni mobile, na hii kazi yake ni kupiga ndege, hususan ndege zinazokuja karibu karibu sana na ardhini huku, ndege hizi za kivita. Kwa hiyo wananunua kutoka kwa China hizi zinazojulikana kama QW12, ambayo hiyo ndio nimekuambia ni manpad ambayo yenyewe uwezo wake ni range ya 0.5 to 6 kilomita. Yani ndege ambayo inakuja, yani imeenda chini kwa chini. Kwa sababu, kwa nini chini kwa chini? Kwa sababu wanaogopa hizi ndege wanapozipeleka usawa huu wa chini kwa chini, wanaogopa zisije zikavamiwa na zisije zikaonekana by the way kwenye rada, alafu zikaja kuvamiwa. Ukumbuke hapa nimekuambia kuwa Marekani wanaficha ndege zao zisionekane kwenye rada za IRGC. Kwa hiyo sasa mkizipeleka chini kwa chini mnakutana na mitambo hii kutokea China, QW12 ambayo hii ndio inapiga, lakini kuna mtambo mwingine unaitwa FN16 ambao huu wenyewe ni zile low flight hizi naita aircraft, low fleet Yes, aircraft, lakini pia drones ambazo zinaruka chini kwa chini. Ukumbuke mfano nikapokuambia makombora ya Tomahawk. Tomahawks ni makombora ambayo yametengenezwa na yana uwezo kwanza wa kuruka chini kwa chini na hayaonekani kwenye rada, kwa sababu kitu kiruka chini kwa chini ni ngumu kuonekana kwenye rada, lakini huku chini bado wanakutana na hii mitambo kutokea China, jambo lililopelekea taarifa za kiintelijensia kuwa hizi silaha zinapitia Pakistan, ingawa Pakistan wamekataa, wamesema hapana, sisi hatupitishi hivyo, lakini imepelekea Donald Trump pia aseme na amwambie Xi Jinping kama kweli Xi Jinping anafanya biashara hii na China, basi uhusiano wao utakuwa ni mbaya sana. Ye Marekani akitoa silaha kwa Israeli, akitoa silaha kwa Ukraine, hamna shida, lakini China akitoa silaha kwa mtu ambaye anaamini kuwa anafaa kumpa silaha, hapo kunakuwa na tatizo. Ndio hapo mimi sijaelewa bado. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda hivyo, ndugu zanguni, kwenye uwanja wa kivita huko hapo Mashariki ya Kati. Asanteni sana.